Malizia chakula tafadhali, fanya haraka haraka ukuje tuendelee.
Amen. Pigeni hawa praise and worship.
Amen. Clap unto the praise and worship.
Makofi nzuri.
Give them an applause.
Amen.
Amina.
Hebu uliza jirani yako, umekula, umeshiba?
Kindly ask your neighbor, have you eaten? Are you full?
Good.
Vyema.
I said causes of stagnation
Nilikuwa nazungumzia kuhusu kile kinachosababisha kukwama
are people around your ministry.
ni watu wanaokuzunguka katika huduma yako.
You may be seated.
Wenda nataka uketi tafadhali.
Amen.
Amina.
I say cause number one of stagnation
Kasema sababu ya kwanza ya kukwama
are people around your ministry.
ni watu wanaokuzunguka katika huduma yako.
And I say that you pray for God-given people
Na nikasema kwamba uombe ya kwamba Mungu akakupe watu wake
to help further your vision.
wakusaidie kusongesha maono yako.
Amen.
Amina.
Now, what does it mean to fight stagnation?
Inamaanisha nini kupigana na kukwama?
Number one,
Ya kwanza,
any contest or struggle
katika muktadha wa kung'ang'ana
is a fight.
ni swali wazi,
And this is a spiritual warfare.
na hivi ni vita vya kiroho.
And as a pastor,
Na kama mchungaji,
you are the commander on the ground.
wewe ndiwe amiri jeshi pale kanisani
And you are leading the army
na unaongoza hilo jeshi
to help fight spiritual battle
kusaidia kupigana vita vya kiroho
or spiritual warfare.
au kupigana vita vya kiroho.
So any contest or struggle is a fight.
Basi mashindano ama kung'ang'ana ni vita vya aina yake.
Now, it is not a ride in the park.
Huwa sio mtembeo tu rahisi.
The calling upon your life.
Mwito ulioko juu ya maisha yako.
It is an open clash between two opposition, individual or forces.
Huwa ni mgongano wazi unaotokana na pande mbili zenye upinzani.
In James 4:7,
Katika kitabu cha Yakobo 4:7,
to fight simply means to resist opposition.
kupigana inamaanisha ni kupingana na upinzani.
And that's why we must ready
Ndio maana lazima tuwe tayari
for the spiritual warfare.
kwa ajili ya vita vya kiroho.
So it is not unusual.
Basi sio ya kwamba si kawaida, hata marafiki zako wale ambao unawaamini
Even your friend, you are confident to turn against you.
kukugeuka.
It is not unusual
Huwa sio ya kawaida
for people you have counted
kwa watu ambao umekuwa ukiwahesabia kwa waaminifu kwako waweze kuondoka, kukuondokea wewe.
to be faithful to you, to walk out of you. So you need to be ready
Inakupasa uwe tayari
because seasons changes.
kwa sababu misimu hubadilika.
We were told yesterday there's no season that is permanent.
Tuliambiwa jana hakuna msimu ambao ni wa kudumu.
I'm repeating this again.
Nataka nirudie hiyo tena.
There's no season that is permanent.
Hakuna msimu ambao ni wa kudumu.
So anything holding you down
Basi kitu chochote kinachokushikilia chini
If you can shout
Kama unaweza kupiga yowe
on behalf
kwa niaba
of your family,
ya familia yako,
that spirit
huyo roho
shall die
atakufa
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The question remains, what are we fighting?
Swali linakuwa ni, tunapigana na nini?
We are not fighting against flesh and blood.
Hatupigani kinyume na damu na nyama.
And that's why I will not create an enmity
Ndio maana sitatengeneza uadui kinyume na mtu yeyote
against anybody that is opposing my spiritual struggle.
ambaye anapingana na kung'ang'ana kwangu kiroho.
There is no time for hatred.
Kuna wakati wa chuki,
There is no time
kuna wakati
to fight back.
wa kupigana,
There is time to stand and move on.
kuna wakati wa kusimama na kusonga mbele.
Say amen.
Amen.
I said there's time to stand and move on.
Nasema kuna wakati wa kusimama na kusonga mbele.
I told us that once I suffered a split.
Naliwaambia kwamba wakati fulani niliweza kukumbwa na mpasuko wa kanisa.
And even when my relationship with the one who walked out of me, we were mending fences,
Na hata wakati uhusiano wangu na yule ambaye aliniondokea, tulikuwa rafiki,
forgiving one another.
tukisameheana,
But our followers, they kept on fighting.
lakini wafuasi wetu waliendelea kupigana,
And that made the fight so, so severe, and it took long
ambaye ilifanya hivyo vita vikawa vikali na ikachukua muda mrefu
to heal.
kupona.
Leaders, may God give us wisdom.
Viongozi, Mungu na atupe hekima.
Pastors, may God give us wisdom.
Wachungaji, Mungu na atupe hekima.
Associate pastors, may God give us wisdom.
Wachungaji wasaidizi, Mungu na atupe hekima.
It is painful for the body of Christ when a church is in Victory Junior Academy
Ni ya uchungu wa mwili wa Kristo katika kanisa liko katika ushindi, katika Victory Junior Academy hapa,
here, and somebody comes out of the same church to plant a church next door.
na mtu anajitokeza mahali katika hili kanisa kupanda kanisa kando tu ama karibu na hili.
That is wicked and called for,
Huo ni uovu, na hiyo haipendezi, kwa sababu
because you are bringing enmity in the body of Christ.
unaleta uadui katika mwili wa Kristo.
Ask God if you are coming from a church in Victory Junior Academy, tell God to take you away
Kama unatoka katika kanisa hili la Victory Junior, tukitoka hapa, mwambie Mungu akupeleke mbali kutoka kwa hilo kanisa ambalo unatoka.
from that church you are coming from. If you open a church next door, then
Ukifungua kanisa karibu hapo, kisha
you are causing division and conflict in that church.
wewe unaleta vurugu na mpasuko katika hilo kanisa.
And what do I tell you?
Na nikwambie nini?
You'll get nowhere.
Hautafika mbali
If you're going out to cause pain,
kama unaondoka kuleta machungu,
nowhere you're going.
hakuna mahali utaenda.
If you're going out to pay back evil for evil,
Kama unaondoka ili kulipa uovu kwa uovu,
you're going nowhere.
wewe hakuna mahali unaenda.
And I want to tell pastors and us bishops,
Nataka niwaambie wachungaji na maaskofu,
seasons will change.
misimu itabadilika.
There are people who will walk out of you,
Kuna watu wataondoka kwako,
but there will be remnants.
lakini kutakuwa na masalio.
And always God has used remnants.
Na siku zote Mungu ametumia masalio.
I was telling Injendi, Injendi is there.
Nilikuwa ninamwambia Injendi, mchungaji Injendi yuko pale.
When I planted a church at Nambale,
Nilipopanda kanisa pale Nambale,
he was one of the members.
alikuwa mmoja wa washirika.
He became an elder there.
Kafanyika mzee pale.
When the time came
Wakati ulipofika
for the split of Nambale Church,
wa kupasuka kwa kanisa la Nambale,
he came and told me
alikuja na akaniambia
there is a conflict.
kuna mzozo.
And this man was a prayerful man.
Na huyu mwanaume alikuwa mtu wa maombi.
And I told him, let us pray.
Nikamwambia wacha tuombe.
My morning glories that time was at Nambale.
Maombi yangu ya asubuhi wakati huo yalikuwa Nambale.
I was going to Nambale every morning
Nilikuwa naenda Nambale kila siku alfajiri
and praying with this man.
nikiomba na huyu mtu.
The church of Nambale survived
Kanisa la Nambale likahifadhiwa kwa sababu ya huyu mtu.
because of this man here. Huh? And the church of Nambale, it is there up to date because of this man.
Kanisa la Nambale lipo hadi leo kwa sababu ya huyu mtu.
But those who walked out of us,
Lakini wale waliotuondokea
that is history.
wamekuwa historia.
And don't talk about it
Na usiongelelee hiyo baada ya hii.
after this. It is history,
Hiyo ni historia
which is not good news.
ambayo sio habari njema.
You know, when you are a father
Unajua, ukiwa baba
and you see your son
na unaona mwanao
dying, when you are seeing, it's not something pleasant.
akifa, wakati unaona, sio kitu cha kupendeza,
It is not something to rejoice about.
sio kitu cha kufurahia.
And that's why pastors say, pray for God given.
Ndio maana wachungaji wanasema omba kwa wale watu ambao utapewa na Mungu.
God has no glory and honor
Mungu hapokei utukufu na heshima
in your stagnation.
katika kukwama kwako.
I'm repeating this again.
Nataka nirudie hiyo tena.
God has no honor
Mungu hapati heshima na utukufu katika kukwama kwako.
and glory in your stagnation. And that's why
Ndio maana
don't use the name of God
usilitumie jina la Mungu
saying it is God's will
ukisema kwamba ni mapenzi ya Mungu
for you to be where you are.
kwako wewe kuwa pale ulipo.
You want to tell me it's God's will in stagnation?
Unataka kuniambia ni mapenzi ya Mungu ukiwa umekwama?
Read Deuteronomy chapter 1 and verse number 6.
Soma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6.
What is the Bible telling us?
Biblia inatuambia nini?
There are some things that God is not pleased with.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu hapendezwi navyo.
The Bible says, the Lord our God spake to us in Horeb,
Biblia inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema,
saying, ye have dwelled long enough in this place.
mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Huh? You've been here long enough.
Mmekuwa hapa kwa muda mrefu,
You have stayed there long enough.
mmekaa hapa muda umetosha.
It is time that you may break the walls.
Sasa ni wakati ya kwamba ukaweze kuvunja kuta.
Bishop said it's time to run.
Askofu alisema ni wakati wa kukimbia.
Say amen.
Amen.
It is time to break stagnation and move on.
Wakati wa kuvunja kule kukwama na tusonge mbele.
In our ministry,
Katika huduma yetu
it is good to celebrate the name J.O.E Ministries, Some pastors in J.O.E Ministries do not even understand the vision behind the name.
ni vyema kusherehekea jina huduma ya Joe Baadhi ya wachungaji katika huduma ya J.O.E hata hawaelewi maono yaliyo nyuma ya hilo jina.
I thank God for pastors who are open their doors, mounting their speakers outdoor
Nashukuru Mungu kwa wachungaji ambao wamefungua milango yangu, wakisimamisha spika zao kule nje
and making noise outside there,
na wakipiga kelele kule nje,
preaching out there.
wakihubiri kule nje.
There are pastors in J.O.E Ministries who have never even mounted
Kuna wachungaji katika huduma ya J.O.E ambao hawajawahi simamisha hata mkutano karibu na kanisa lao.
a crusade near their church. Hello? Are we there?
Bado tuko hapo.
In Exodus 14:15,
Katika Kutoka 14:15
the Bible says, and God said unto Moses,
Biblia inasema, na Mungu akamwambia Musa,
wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel that they may go forward.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Do you know the children of Israel were sandwiched in between?
Kati wa wana wa Israeli walikuwa wamebanwa katikati.
And what they saw,
Kile ambacho waliona haikuwa ni utukufu wa Mungu, ilikuwa ni mauti.
not the glory of God, it was death. They cried for graves.
Wakalilia hata kwa ajili ya makaburi.
I told us, church, we are not agents of burials.
Na nilituambia kanisa, sisi sio maajenti wa mazishi.
We are not agents of funerals.
Sisi sio maajenti wa matanga.
We are not supposed to cry for graves.
Haitupasi kulilia makaburi.
There is no good grave.
Hakuna kaburi zuri.
There is no good coffin.
Hakuna jeneza zuri.
Even if it is golden,
Hata kama ni la dhahabu
carrying a body, there is no good coffin.
kubeba mwili. Hakuna jeneza lililo zuri.
But people are going to churches for coffins.
Lakini watu wanaenda kanisani kwa ajili ya majeneza.
It's like they're asking you,
Ni kama kukuulizia,
what do you do when somebody dies?
mnafanya nini mtu akifa?
Oh, our church, we provide coffin.
Aka kanisa letu sisi tunanunuanga jeneza, tunaleta kila kitu.
We provide everything. So people fill the church
Sasa watu wanajaza kanisa kwa sababu ya makaburi.
because of the graves. God told Moses, why are you crying for me?
Mungu akamwambia Musa, kwa nini unanililia?
And people are crying for graves.
Na watu wanalilia makaburi.
People are crying for decent burials.
Watu wanalilia mazishi mema.
They said, were not there good graves in Egypt?
Wanasema kwani hatukuwa na makaburi mazuri kule Misri?
We deserve decent burials.
Kwani hatukustahili mazishi mazuri?
In our churches, we are full of people who have come for graves.
Katika makanisa yetu tumejawa na watu ambao wamekujia makaburi.
Say amen. The Red Sea is ahead of them.
Bahari ya Shamu ilikuwa mbele yao,
The chariots and the horses.
majeshi na farasi zao.
Yesterday we were told about the horses.
Jana tumefundishwa kuhusu farasi.
Pharaoh is pursuing them
Farao alikuwa anawafuatilia na majeshi na farasi.
with chariots and horses. The dust is in the sky.
Vumbi likawa limeinuka na mbele yao kulikuwa hakuna njia ya kupitia.
Ahead of them, there is no way out. The Red Sea is ahead of them.
Bahari ya Shamu ikawa mbele yao.
They asked Moses, why did you bring us here
Wakamuuliza Musa, kwa nini ulituleta hapa kufa jangwani na watoto wetu?
to die in the wilderness with our children? Were there no good graves
Kwani hakukuwa na makaburi mazuri kule Misri?
in Egypt? And And God told Moses, "What are you crying?"
Mungu akamwambia Musa, unalia nini?
Pastors don't cry when people are crying.
Wachungaji msilie wakati watu wanalia.
Stand with the word of God.
Simama na neno la Mungu.
I said, pastors don't cry when people cry.
Nimesema wachungaji msilie wakati watu wanalia.
Sometimes you overwork because you want to please men.
Wakati mwingine unafanya kazi sana kwa sababu unataka kufurahisha watu.
You are sick.
Uko mgonjwa, huwezi kumwambia mtu
You cannot tell somebody who has been affected or lost a dear one that I'm not feeling well.
ambaye ameathiriwa ama kupoteza mpendwa ya kwamba mimi sihisi vizuri.
What you fear, if you don't attend the funeral, they will walk out of you.
Vile ambacho unaogopa, usipohudhuria hayo matanga wataondoka kanisani mwako.
Those who are walking out because of the graves,
Wale ambao wanaondoka kwa sababu ya makaburi, wacha watoke, kwa sababu Mungu wetu yeye ni Mungu wa kupeana uzima.
let them walk out, because our God is a life giver. He told them, a thief comes in order to steal, to kill, and to destroy.
Aliwaambia mwizi huja ili kuiba, kuua na kuharibu, lakini nimekuja ili kupeana uzima na kupeana uzima tele tele.
But I've come to give life and to give it more abundantly. If you go to the funeral, don't preach death, preach life, because you're an agent of life-giving spirit.
Ukienda kwenye matanga, enda usihubiri mauti, hubiri uzima, kwa sababu ni ajenti wa roho apeanaye uzima.
Is somebody there?
Je, kuna mtu yuko pale?
You know, a time has come we preach what people want us to preach.
Unajua wakati umefika tuhubiri kile ambacho watu wanataka tuhubiri.
Huh? Those with itching ears.
Wale ambao wana masikio ambayo yanawasha.
Oh, yes. I said I'm not a preacher of the stars.
Mimi nilisema mimi si mhubiri wa nyota.
If you want your star,
Kama unataka nyota yako,
people who interpret stars,
watu ambao wanaelezea kuhusu nyota, usikuje kwa Askofu George.
don't come to Bishop George. Because before I was saved,
Kwa sababu kabla sijaokoka
I used to buy a newspaper because of my star
nilikuwa ninanunua gazeti kutabiriwa kuhusu nyota yangu kwenye gazeti.
in the newspaper. And these stars in the newspaper,
Na hizi nyota kwenye gazeti,
there was Capron, there was cancer.
kulikuwa na Capron, kulikuwa na kansa.
Those who are in my religion, you understand what I'm saying.
Wale ambao mko katika hiyo dini yangu mnaelewa kile ambacho nasema.
And I go to the newspaper, and my star was cancer.
Na naenda kwenye gazeti na nyota yangu ilikuwa ni kansa, ile ya saratani.
And I wanted to know what my star was telling me that day.
Na nitaka kujua nyota yangu ilikuwa inaniambia nini kila siku.
And I could read the newspaper, and my star saying, today is a gloomy day.
Na ningesoma gazeti na nyota yangu inasema leo ni siku ya huzuni.
You will not be happy in the rest of your day.
Hautakuwa na furaha na katika siku yako yote.
And because it is a spirit, it gets into me.
Kwa sababu ni roho inaingia ndani yangu.
Because my star in the Nation newspaper has told me
Kwa sababu nyota yangu katika gazeti la Nation imeniambia
when I got saved, I got delivered from cancer in Nation newspaper.
nilipookoka nikakombolewa kutokana na ile saratani katika gazeti la Taifa.
And then now you come and tell me there's another star.
Sasa unakuja kuniambia kuna nyota ingine.
If there is another star, it is the star that the three wise men saw in the sky.
Kama kuna nyota ingine, ni nyota ambayo watu wale watatu waliona kule angani.
If I have any star, it is that star the three wise men saw in the sky, and they followed that star.
Kama kuna nyota yote, ni hiyo nyota wale mamajusi watatu waliona pale kwenye anga na wakaifuata hiyo nyota.
When they were asked, the wise men, amen, wale wachawi walisema namna gani?
Walipoulizwa wale mamajusi, amina, what did they say?
Tunafuata
We are following
kwa sababu tumeona nyota yake,
because we have seen his star.
not nyota yetu.
Not sio nyota, not our star.
Ati mtu amechukua nyota yako anafanyia business.
That somebody has taken your star and is doing business with it.
Ati mtu amechukua nyota yako mpaka ameoa mke ambao ulitaka na uoe.
That he has even married the woman you are supposed to marry.
Sasa hiyo ndio sababu ukijaribu kuoa inaenda, ukijaribu kuoa unaenda.
That is why when you try to marry, she goes away. You try to marry, another one goes away.
Na ukioa unaona ng'ombe
And when you marry, you start seeing a cow and a donkey.
na punda, kwa sababu mtu alioa nyota yako.
Because somebody married your star.
God called me to preach the gospel of the kingdom.
Mungu aliniita kuhubiri injili ya ufalme.
I said God called me to preach the gospel of the kingdom.
Sema Mungu aliniita kuhubiri injili ya ufalme.
Pastors, if you began to sell water,
Wachungaji, kama mlianza kuuza maji, huyo sio mimi.
that is not me. Uza tu
Just sell
na uwe milionea kama, because unataka kuwa milionea kama wale wa milionea.
and become a millionaire like those others who want to be millionaires.
Me, I'm okay the way I am.
Mimi niko sawa vile nilivyo.
Do you want me to repeat that again?
Nataka nirudie hiyo tena.
I say I am okay the way I am.
Mimi niko sawa na jinsi nilivyo.
Sitaki kuleta business hapa.
I don't want to bring some business here
Ati ninaona
that I'm seeing.
wadada wote ambao wanataka kuolewa,
All sisters who want to get married, bring your offering here.
leteni sadaka yenu. Yule ambaye anataka kuolewa na working class,
Those ones who want to get married with working class, your basket is this side.
kikapu yenu iko hapa. And this one is 10,000 and above.
Na hii ni 10,000 na zaidi.
Wale ambao wanataka kuolewa
Those ones who want to get married with the pikipiki boda bodas, your basket is here, 5,000.
na bodaboda wa pikipiki, sadaka yenu iko hapa. 5,000. Don't bring less than 5,000.
Usilete yenye ifike 5,000.
Wale ambao wanataka kuolewa na bodaboda wa baskili,
Those ones who want to get married with the bicycle boda bodas, your basket is here.
kikapu yenu iko hapa. Sasa kile ambao ume
Now what you have simply done,
biashara kwa jina la Yesu, mimi Askofu George ninafunga hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo.
you have simply started a business in the name of Jesus. Me, Askofu George, I close that business in Jesus' name.
Na hiyo biashara ikiingia J.O.E Ministries,
And that business, when it comes to J.O.E Ministry,
ninaomba isikue,
I'm praying that it may not be there.
ikae tu hivyo.
Maybe that just that way.
Mnaniangalia alafu mnashangaa na mimi.
You're looking at me and you are surprised with me.
Biashara ni kila mahali.
Business is everywhere nowadays.
Ukifungua redio yako
If you open your radio,
200 200 hapo leo inaweza kuwa bahati yako.
you will hear, tell me, tell me, today may be your lucky day.
We have gambling ambao hata wachungaji wameingia gambling.
Kuna potea pata where even pastors have gone into betting.
Hatuishi kwa bahati nasibu, wachungaji hatuishi kwa bahati nasibu.
We cannot live on betting.
Mimi Bishop George siishi kwa bahati nasibu.
Bishop George, I don't stay on betting.
Betters ambao mko hapa, naomba pesa yenu ipotee huko,
Pastor, praying that your money, those who participate in betting, who play betting, let your money get lost. May you lose.
na ipotee kabisa.
May you lose and lose more.
Uliza hawa watu wangu hawa.
You ask these people mine.
There is something that came,
Kuna kitu ambacho kilikuja.
they called it Desi.
It was being called Desi.
Wangapi walisikia Desi?
How many heard about that Desi?
Si Pastor Waigara ako hapa?
And Igara's pastor is here.
Simama Pastor Waigara.
Kindly stand up.
Pesa yote ya kununua shamba silienda kwa Desi.
All the money you were supposed to buy land, you took it, it went with the Desi.
Pastor, simama, simama. Ninasema simama. Kama ninasema uongo sema tu Bishop unasema uongo.
If I'm lying, just say, Bishop, you're lying.
Pesa ya Igara Church wapi?
He lost 10,000 through Desi.
Na huyo ni mtoto wa nani?
And that one is whose child?
Wa Askofu George.
A child of Bishop George.
And in the headquarters tulipoteza nini?
And even in the headquarters, what did we lose?
I stood on the pulpit.
Nilisimama kwenye madhabahu.
Nikasema hii si Mungu.
And I said, this one is not from God.
Na mtu ambaye anaingia kwa DECI,
And anybody who enters in this thing, go alone.
enda peke yako. Hatuingii kama kanisa.
We are not going in as a church.
Nilisema na wale wa Busia, hebu simama kama unatoka Busia.
I said that. And those ones from Busia, if you are from CDC Busia, kindly be upstanding.
Nauliza, je, kuna washirika wa Busia ambao walipoteza pesa kwa DECI?
I'm asking, do you have members from Busia Church who still also lost their money in this?
The answer ni ndio.
The answer is yes.
Nilitangaza na washirika wangu wengine hawakusikia sauti ya mchungaji.
I announced, and some members of my church did not hear the voice of their pastor.
Na wakasema we are going to invest.
And they said, watawekeza huko.
Wakatoka J.O.E Ministries wakaenda kuinvest in another church.
They left the church. They went to invest in another church because
Kwa sababu the door of investment was closed in J.O.E Ministries.
mlango wa kuwekeza ulikuwa umefungwa pale Joe.
Anaingia kwa kanisa ya jirani, wakainvest pale.
They entered into a neighbor's church and they invested from there.
Sema amen. Baada ya one month
After 1 month,
kulikuwa na kilio kila mahali.
it was a cry everywhere.
And I thank God, Bishop George.
Nashukuru Mungu, Askofu George.
Some members of those churches
Baadhi ya washirika wa hayo makanisa
who lost their money in DECI,
ambao walipoteza pesa yao kwa DECI,
they left their pastors
wakawacha wachungaji wao, wakakuja katika kanisa letu la Joe.
and came to J.O.E Ministries. Kwa sababu gani?
Why?
Walisikia Bishop George ambaye anapinganga kila kitu,
They heard Bishop George, who is always opposing everything.
alipinga hii.
He opposed that one.
Wachungaji wa Busia, Apostle Osembe yuko pale.
The pastors of Busia, Apostle Osembe is there.
Wachungaji walienda wakaambiana, huyu mchungaji Odhiambo kila kitu ikikuja anapinga, chochote ikikuja anapinga.
The pastors went and they told one another, this Pastor Odhiambo, everything when it comes is always opposing. Whatever that comes is always opposing.
Even this opportunity ambayo imekuja kwa ajili ya kanisa tena anapinga.
Hata hii nafasi that has come for the church again is opposing.
Anything which is ungodly
Chochote ambacho sio cha Mungu, we shall oppose it.
tutapinga. Wakaanza kulia.
They started crying.
Ndio nikasikia kilio cha Igara.
That is when I heard the cry from the pastor from Igara.
Alafu nikacheka. Na sio Igara peke yake.
And then I laughed. And he was not alone.
Sio Igara peke yake.
It's not him alone.
Sema wali invest.
Some of you also invested.
Na 10,000 imeenda.
10,000 just went like that.
Kabisa.
Just like that.
Na imeenda kabisa.
And it went like that.
Let me tell you, when something comes up,
Wacha nikuambie kitu kikiibuka.
we kanisa utakuwa na pesa.
You as a church will have money.
But when we want to buy a bus,
Lakini tukitaka kununua basi,
huna pesa.
you always don't have money.
Lakini wacha kitu itokee
But let something come up abruptly.
ya kulipa sadaka ili urudishiwe nyota yako,
They want to pay an offering for you to get back your star.
utalipa.
You will pay.
And when we want to move on,
Na tukitaka kusonga mbele,
uonekane.
you are nowhere to be seen.
Overseers,
Waangalizi wetu
overseers na wachungaji wakuu,
and the senior pastors,
tukutane kwa ile hema.
let us meet in that tent.
Wachungaji wasaidizi
The assistant pastors or associate pastors with their wives,
na wake wao wanarudi kwa dining,
let them go back to the dining hall.
wanaenda kukutana na apostle.
They are going to meet with the apostle there.
Amen.
Amen.
Elders and all church workers,
Wazee wa kanisa na wafanyikazi wa kanisani wote.
tuko na Daktari Wafula,
We have Dr. Wafula.
utabaki hapa.
We are remaining here.
Imeeleweka?
Is that well understood?
Ha? Wachungaji wakuu na overseers ninakutana nao pale kwa ile.
All the senior pastors and the overseers, we are meeting in that dining tent.
Nataka uniambie pale tukiwa pale,
I want you to tell me when we are there,
wakati huyo msaidizi wako hayuko,
when that associate pastor of yours now is not there.
hebu tuongee pale
Let us talk there. Let's talk from there.
na wasaidizi
And the associate pastors with your wives, you also go the other side.
na wake wenu uko sawa sawa.
Okay.
Hiyo imeeleweka?
That one well understood.
Nasema hiyo imeeleweka.
Yes.
Asimama kwa mguu.
Now,